Asante, mi naitwa Innocent Ngawa Nyonyi, nafanya kazi na shirika la Comrade Consulting ambao saizi tunafanya kazi kuelezea jamii za Kilifi na Tana kuhusiana na usimamizi shirikishi wa uvuvi. Ndio.
Leo kwa nini leo tuko hapa?
Siku ya BMU Assembly, BMU inakutana ili kusikiza taarifa ya shughuli zote ambazo zimefanyika mwakani. Alafu tena wanasomewa matumizi ya fedha zao na mwisho wanapanga mikakati ya mwaka ujao. Ni mojawapo ya shughuli muhimu sana ya BMU. Alafu pia leo assembly ya leo ni special kidogo kwa sababu idara ya uvuvi na KEMFSED na county, serikali ya county ya Kilifi imeamua kutumia county assembly ya leo kufanya hamasisho kuhusu miongozo aina nne ambayo imechapishwa ya kuboresha uvuvi hapa Kilifi. Mwongozo wa kwanza ni wa usimamizi wa fedha, mwongozo wa pili ni wa kuhusu kuweka usafi kwenye maeneo ya samaki na samaki wenyewe. Mwongozo wa tatu ni wa usimamizi shirikishi na mwongozo wa nne ni ule unaohusiana na jinsi ambavyo BMU inafaa kutekeleza kazi zake na majukumu ya kila mmoja kwenye BMU. Tano, tumepia toa hamasisho kwa masuala ya usimamizi ambayo yako yanapendekezwa kwenye management plan mpya ya JCMA ambayo itaanza mwaka 2024, na tumewasomea yale mapendekezo kwa sasa, wengi wamechangia na tutarekebisha kulingana na vile ambavyo wamechangia.
Asante sana.
Asante.
Jina langu ni Muhammad Abdallah Shikeli. Mimi ni mkazi wa hapa Malindi na biashara yangu ni ya uvuvi na pia ya kununua na kuuza samaki. Mimi ni memba wa Shela Beach Management Unit na nimekuwa hapo kwa muda mrefu, nimekuwa kiongozi pia kwa muda mrefu hapo, na nimeona BMU ina msaada mkubwa sana kwa jamii, kwa sababu masuala ya jamii yanajulikana na members. Sisi tukiwa hapo ndani tunazielewa na tunazipeleka kwa idara husika, hasa serikali, na waangalie namna gani wanaweza kututatulia hayo matatizo ya hapa. Na tunashukuru county government imekuwa ikitusikiza. Kuna kipindi tulikuwa na shida ya barafu, county government ikatununulia mtambo wa barafu, tukawa inatengenezea barafu. Kuna kipindi sisi tulikuwa na shida ya mahali pa kutengeneza boat, pia county government ikasikiza kilio chetu na ikatengeneza, ikapanua mahali ambapo tunatengeneza boat zetu. Sasa tunazitengeneza katika hali nzuri.
Kuna swala la data limeweza kuibuka hapa, labda waweza kulizungumzia vipi kama member of BMU?
Masuala ya data ni masuala nyeti kwa sababu ufahamu wa wengi wavuvi ni kwamba ile ni siri yao, hawataki wenzao wajue. Kwanza mvuvi akienda mahali akipata samaki huwa hataki ajulikane aliwapata wapi, ndio mwenzake asiende naye akaenda akawavua hao samaki hapo mahali. So huwa wanapenda sana kuficha hiyo information, isijulikane kilo ngapi umepata. Kisha pia tuna ile itikadi yetu ya kijamii ya kwamba mtu akijua nimepata kilo ngapi, basi atafanyiwa uhasidi, roho ya wengine zitamuuma, ndio yeye itakuwa sasa siku ya pili akienda atakuwa ni mwenye kukosa. Hiyo pia ni jambo ambalo liko. Na jambo lingine ambalo liko, sisi katika sheria zetu za BMU zinahitaji mvuvi akija na samaki akiland atoe shilingi 2 kwa kila kilo. Hiyo inasaidia BMU katika shughuli zake za kulipa, lakini wavuvi wengi hawapendelei kulipa hizo shilingi 2. Kwa hivyo pia hiyo data huwa haipatikani, kwa sababu wajua wakipeana data kuna na pesa ambazo zinafaa wazilipe. Kwa hivyo masuala kama hayo yamechangia kwamba watu hawapendelei, mbali na kwamba wanafikiria kwamba serikali itafika mahali ionekane kwamba mvuvi yuwapata sana, kwa hivyo aanze kulipishwa ushuru. Kwa hivyo pia hilo wanaliogopa kwa kuwa kama unavyojua KRA inatafuta pesa kwa kila njia. Kwa hivyo wako na wasiwasi pengine Masuala kama hayo ya kulipa ushuru yatashuka mpaka kwa mvuvi ambaye hali zake ni ndogo, na japokuwa yeye alipa tayari ushuru katika vitu vingine anavyonunua madukani, lakini sasa itaenda mpaka kile anachopata kutoka baharini awe ni mwenye kukilipa.
Naam, kuna hili swala la uvuvi wa kisasa kwa kutumia fish finders, GPS. Je, kuna uhamasisho gani katika jamii ya hapa Malindi?
Kusema kweli, masala kama ya utumiaji wa GPS ni kitu ambacho wavuvi wetu wanatumia. Kuna aina ya GPS wanaita handheld, zile za kushika mkononi. Wavuvi wetu wakienda baharini wameshakuwa na uzoefu sana wa kutumia hiyo. Kitu ambacho hawajizoea ni ile fish finder ambayo kidogo inataka ufahamu zaidi wa elimu, uwe kidogo umesoma zaidi ndio uelewe yale ambayo yanajitokeza pale kwenye screen, kwenye ile fish finder, uelewe ni nini imezungumza. Hapo ndio kidogo tuko na mtihani na tunajaribu kidogo kidogo polepole kuwaelimisha. Hata juzi nilikuwa na mtu alikuja kwangu kutaka nimsomeshe juu ya hiyo fish finder, na nikajaribu kumsomesha aelewe, lakini ni kitu ambacho ni mpaka uwe in motion, uwe kwa baharini unakwenda ndio unasoma zaidi. Ni tofauti na GPS, hata ukiwa kwa on land unaweza kumsomesha mtu kirahisi na akaelewa. So tuko na hizo changamoto kidogo, kwa sababu ilmu pia ya wavuvi wetu haiko hivyo juu, so hiyo iko ni changamoto.
Jina langu naitwa Nuru Abdalla Muhammad.
Una shughuli gani na unajihusisha na nini?
Mimi shughuli zangu za sana ni kibahari, kushona nyavu, kwenda kuvua, sengine uvua jumbo na mpandu.
Ndio.
Na nilipokuwa Shalishali nilikuwa nikienda paka deep, nikivua paka lobster, samaki, weka sengine long line, lakini huenda na mume wangu kavua.
Ndio. Na kwa nini leo mko hapa?
Hapa tumekuja kwa sababu kuleta complain na kuweka kusawazisha mambo tuwekewe sawa, ambayo pia hatuyataki, tunaona yana dharubu kwetu sisi katika mpango wa bahari, pia tupate sahali na takfifu, tunajitetea.
Nyinyi kama wanawake ama kama wamama, je, mnahusishwa vema katika uongozi wa BMU?
Kusema ukweli, sisi kutoka kitambo tulikuwa hakuna hata hiki chama cha BMU. Kwa sasa ndo kimeletwa, ilikuwa hakuna hata kuwekewa wanawake kujisajili ni wavuvi, kwa sababu kulikuwa kuna kitu cha kwa uonaji wa haya. Kwa sababu mimi nimefanya kazi ya uvuvi sahihi, watoto wangu ambaye nikianza mimi kazi ya uvuvi, mtoto wangu sahihi ana miaka 19 kuanzia nimeanza kazi ya uvuvi,
Na wewe yani una miaka mingapi kujisajili?
na sahihi nina miaka 3 kwa tena, hususan kusajiliwa ni Yunusu kujua mimi ni baharia na nini, na walipoulizwa hakuna mabaharia wanawake, na vile alikuwa ameniona kipawa changu na ujuzi wangu na kushona nyavu kwangu na kuvua kwangu, akasema yuko mwanamke ambaye ni mvuvi, ndo akanitoa mimi, ndo watu kuanza kunijua kama mimi pia ni mvuvi hapa Malindi navua.
Na unahamasisha nini wanawake ama wamama ambao wako nje katika hii shughuli yako ya uvuvi?
Ninawahamasisha nao waingie, wajifundishe, wajipe nguvu, tupanue hiki chama na tukipate kuwa na nguvu na tukiwe na maendeleo na tupate usaidizi, tuendelee na tuwe na nguvu, tutoe samaki tu. Yani na sisi wanawake siku hizi hakuna kazi ya mwanamke wala mwanamume. Sisi pia nasi tuwe kama wenzetu wana wavuvi.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Abubakar Yusuf Sheombe, ni mkazi wa Malindi, Shela BMU hapa.
Shughuli gani unafanya
Mimi nafanya shughuli ya baharini kuvua, tunafanya shughuli ya kuuza pia, zote tunashughulika na shughuli kama hizo.
leo? Na je, nyinyi kama vijana mnahusishwa vipi katika uongozi mzima ama mchakato mzima wa BMU?
Kuanzia hii sekta ianze, naona ni vijana wenyewe hawajajitokeza kuja kusimamia vitu kama hivi. Lakini mimi kama kijana ninazungumzia vijana wenzangu wote, na pia nawapendelea vijana wenzangu wawe waje karibu Wapate kujihusisha ili tupate kufaidika, wapate kufaidisha na wenzao pia katika jamii.
Kuna huu uchaguzi unaokuja karibuni mwezi wa tarehe 8 Januari.
Cha kwanza ndio.
Je, wewe kama kijana umejitayarisha vipi katika uchaguzi huu?
Mimi kama kijana nimejitayarisha, nataka kusimamia uchairman kwa sababu nimeona, nimeketi kwenye hizi vikao vingi na nikaona yani ninastahili kusimamia ili nipate kusaidia vijana wenzangu ambao wako mitaani ili sote tuendelee katika jamii ya Kenya inshallah.
Asante sana.
Maisha ya wavuvi wadogo wadogo vibaya sana, na pia research zenyewe zilizofanywa na KMFRI zimeonyesha kuwa trawling ndio sababu kubwa inayosababisha upungufu wa samaki katika Malindi Ungwana Bay. Na hii trawling imeendelea kwa muda mrefu. Kwanza walikuwa wakianza kama research. Research ikaendelea karibu miaka 20, mwaka nenda mwaka rudi, na huku watu wanauza maproni kwa mamilioni ya mapesa huko Europe. Haya, tuka raise objection, wakabadilisha, wakaanza kupeana kwa special license. Special license ikaendelea miaka 20 mengine tena, mpaka tukawaambia hii sasa imezidi. Wakaanza sasa mbinu mpya, wameanza core management plan. Management plan ya miaka miwili mitatu, ikiisha miaka mitatu moja kwa moja automatic wa renew tena. Sasa hiyo wametuathiri sana wavuvi wadogo wadogo, wankuwa wao sasa hawawezi kupata maisha yao. Na pia fisheries wamebadilisha ile sheria. Sheria inasema uvuvi wa trola ni haramu chini ya maili 5, hairuhusiwi, ndio sheria ya Kenya inavyosema. Lakini fisheries wakakubali mpaka maili 3. Maili 3 ni breeding area, ni sehemu samaki anapozaana. Kwa hivyo mvuvi mdogo ankuwa hana chake, haki zetu zote wamepa watu wenye trola. Kwa hivyo sasa watu wavuvi wadogo wadogo washindwa hata kupata maisha yao, kulipa chumba kimoja, kodi ya chumba, bila jiko, bila chochote, watu washindwa. Nini? Tumeona matrola hapa.
Na hizi ushauri wako kama marine conservation, una maoni gani?
Mimi naona tukae pamoja, watu wawili kama watatu ambao wachaguliwe, ambao watakuwa wana mambo ya matrola yakiamuliwa, watu wakae kwenye assembly waamue, ikiwa hatuyataki hatuyataki, au tunataka waende wakae maili 5 na waende maili 5. Kama sasa tunapinga ile baina ya maili 3 na maili 5. Na pia wao wavua trola, wavua kamba, mbona washika na samaki? Sasa samaki watu watie sisi kama watakubali kweli, na wao wavae nini? Washike kamba. Sasa kamba watukue wao, samaki watukue wao, hasara tuwatie sisi, haiwezekani namna hii.
Je, kuna observer yoyote ambaye ni member wa BMU anakuwa ndani ya hizo trawler?
Hakuna observer yoyote wa BMU anaokubaliwa kwenda kule. Lakini sasa mapendekezo kwa tunataka observer wetu waende kule, manake wale maobserver wanaokwenda wengine huwa hawana hamu na kite cha ile mji, hujifanyia tu mambo kule. Lakini sisi wanyaji tunahusika hapa, ndio tunatakaniwa tuweko pale. Asante, shukrani.